Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Na leo tumeshuhudia mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo uliowakutanisha Ruvu Shooting dhidi ya Young Africa. Ni mchezo ambao umechezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma, na mchezo huu umemalizika kwa draw tasa. Timu ya Ruvu Shooting ni Yanga zote hazijafungana bao, na Yanga wanaongeza pointi moja katika michezo 22 ambazo wamecheza na wakiwa wanatimiza jumla ya pointi 56, wakiwa wamecheza michezo yote 22 bila ya kupoteza, wanaendelea kuwa unbeaten. Tuachane na yale mengine makosa ya waamuzi wa pembeni kuwanyima bao Ruvu Shooting, lakini mchezo umetamatika kwa dakika 90, timu zote hazijafungana. Bao limekubaliwa, limekataliwa. Hayo ni maamuzi ya mwamuzi ambayo yanapaswa kuheshimiwa na kuzingatiwa. Lakini niseme ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa tough sana kwa timu zote mbili. Tumeshuhudia mchezo safi kabisa, timu zote zikicheza kwa nidhamu, japo katika takwimu timu ya Ruvu Shooting wamekuwa mbele zaidi ya Yanga. Ukiangalia shot on target, walikuwa na shot on target Ruvu Shooting 2, Yanga shot on target ni 1. Upande wa possession Yanga 45, Ruvu Shooting ikiwa ni 55. So ukiangalia kwa asilimia kubwa umiliki wa mpira upande wa Ruvu Shooting waliumiliki mchezo kwa dakika zote 90. Kosa kosa naweza nikasema Yanga leo tumeshuhudia Fiston Kalala Mayele akipiga shuti mbili kali, nyingine ni tic tac, zote zikigonga mwamba. Lakini upande wa Ruvu Shooting nao tumeshuhudia performance nzuri kabisa. Kwa hiyo naweza nikasema ulikuwa ni mchezo safi kwa timu zote, na matokeo ndio yamekuwa hivyo, timu zote zimegawana pointi moja moja. Mara baada ya matokeo ambayo yametokea leo katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, timu hizo bila kufungana, Haji Sunday Manara msemaji wa Yanga kayaposti matokeo hayo na chini kaika caption anasema hivi: alhamdulillah, hatukuwa katika ubora wetu, but thanks wachezaji wetu kwa kutupa alama moja. Anasema Yanga hawakuwa katika ubora wao, lakini asante kwa wachezaji wao wamewapa alama moja. Alafu anasema hivi, still unbeaten and top of the table, 13 points. Yes. Alafu anaweka alama ya kushukuru. Usisahau hata jana Simba wameyakosa matokeo, alirusha kijembe, lakini leo hii imeangukia upande wao. Nikikumbuka jana draw ya jana ambayo Simba walipata dhidi ya Namungo, alisema wela wela, ila ongereni Makolo, mmepunguza gap kutoka 13 hadi 12, nafasi ya pili, uhakika mmepata bumbavu. Leo hii nao wamepata draw, anasema hawakuwa katika ubora wao na ndio maana wameipata draw. Je, mchezo huu unauzungumzia vipi? Japo katika mchezo huu matukio yamekuwa ni mengi sana. Kuna red card ambao wamepewa upande wa Ruvu Shooting, lakini pia kuna kadi ambayo walistahili ila hawakupewa, lakini pia wamenyimwa goal Ruvu Shooting na mchezo umetamatika hivyo. Sare hii kwa Yanga ina tafsiri kipi? Japo bingwa bado Yanga wanayo asilimia kubwa ya kutoa ubingwa. Lakini kupitia maoni ambayo ameandika au caption ya Haji Sunday Manara, kuna baadhi ya comment nitaomba nipite na baadhi ya comment na kisha tujue kinachoendelea. Pep Othman Sako, shabiki huyu, anasema hivi, we ni msaliti unaanza kuuza mechi. Anaitwa Ledio TZ anasema hivi, da wananchi ndio maana, anasema hivi, da wananchi ndio mnataka kwenda klabu bingwa kwa staili hiyo, hadi nawaonea huruma. Yaani nyie tukiwapa ASEC mnachezea bao 5.5 mnakula hamsa. Kwamba ukichukua Yanga ukaipa ASEC Mimosa tu watapigwa bao 5. Lakini pia anaitwa Habit Mima 205 anasema hivi, sasa hivi ni mwendo wa draw, dawa ya Mayele imeshapatikana, mpira utakuwa unanonga, kwamba utakuwa unagonga mwamba tu. Shu Ace anasema hivi, na bado watakasirika. Mama Esther FC Yanga bingwa alhamdulillah. Fadhili Daudi anasema hivi, Kaze anakulaga bangi, ila amesema anakalaga, ila nadhani alimaanisha anakulaga bangi, anamaanisha kocha msaidizi wa Yanga. Diana Sago anasema hivi, hakika tunashukuru kwa pointi moja na bado tunapigwa baridi. Yes, anaitwa Belege JR anasema hivi, ubingwa bado wetu, Makolo tulieni hivyo hivyo. Hizo ni baadhi ya comment katika post ya Haji Sunday Manara akiyazungumzia matokeo yaliyopatikana leo Kigoma. Ruvu Shooting kuilazimisha Yanga draw. Jana Simba amelazimisha draw na Namungo. Matokeo haya yote mawili unayazungumzia vipi? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. Asante.